Kwenye hii hapa, umeona hii trend line niliyochora imegusa mara moja hapa, imegusa mara pili. Hiyo ndo ilikuwa sheria yangu ya kwanza. Imekuja ikagusa mara ya tatu. Sawa? Kwa nilichoangalia mimi nilikuwa nasubiri mara ya nne, either itapanda juu au itashuka. Je, ningejuaje kama inapanda? Yaani kwamba ingegonga wapi ningenunua au ingefanyaje ningeuza. Umeona hii point hapa ambapo mara mwisho ili reverse hapa nilipoweka kimshale, nachora mstari wangu horizontal kama huu, kwamba price ingegeuka ikapanda hapa, mimi ningebuy, lakini instead imefanyaje? Ime reverse. Sasa unaingilia hapa sokoni. Umeona mstari wa horizontal niliochora huu, nimesubiri price imevuka hichi kipande hichi ambapo price ili reverse mara ya kwanza kama kawaida, yani inakuonyeshea kabisa. Baada ya hapa ndio nikasell hapa. Umeona price imeshuka. Hicho ndio unachoangalia, yani cha msingi. Na ukitaka nilikufundisha kuhusu stop loss. Stop loss unaiweka hapa hapa, yani hapa hapa ambapo ime reverse, stop loss yako unaiweka hapa, in case kwamba ilifanya, kuna kitu kinaitwa false breakout, kwamba price ina break your resistance au your support, lakini inageuka. Kwa kama ikigeuka haitanitoa hela nyingi, itaishia nini maeneo haya haya. Kwa ndio hicho kitu nilikuwa nakuelezea. Cha msingi ni hizi minor support. Minor support ni hichi hapa, ambapo ningeweka tu mstari kama huu, ningeweka hapa, unaona, na mwingine nakuja na utafuta na uweka hapa au hapa nilipoweka huo kwangu huo. Basi kwamba price ikivuka hii level hapa au mstari hapa, unaingia sokoni, au isingeshuka chini ingepanda juu ikavuka hapa, wewe unaenda nini? Unaingia sokoni, unabuy, unakwenda juu. Ndio hivyo, yani sio hata ngumu, ni rahisi sana.